Hawa watu wanaopata shida ya upumuaji, tofauti na mwanzo mitungi ilikuwa inaingizwa huku ndani, lakini naona sasa hivi wameweka mfumo wa kisasa ambao vitu ni connected tu, hakuna mtungi unaokuwa ndani, lakini kila kitanda kinakuwa na plug ambazo mteja once anavyotaka kutumia gesi kama ana uhitaji huo, inakuwa ni very simple, ni rahisi sana.
Ushuhuda wa siku, Testimony of the Day.
Mimi naitwa Innocent Melkizedek Petro Manyaro, ni mzaliwa wa Meru lakini mkazi wa Mianzini kwa sasa. Nilikuja hapa juzi tarehe 13, tarehe 12 nikiwa na hali mbaya sana, maana nilitoka Mto wa Mbu na gari nikiwa sijitambui, lakini baada ya kufika hapa alfajiri kama kwenye saa 11 nikapokelewa pale emergency, nikapata pale huduma ya kwanza, maana pia sio mara yangu ya kwanza kutibiwa hapa. Nina tatizo la tumbo, kwa hiyo wakanishughulikia tu vizuri na baadaye wakanihamishia wodini. Nilikaa emergency kwa masaa machache, lakini hapa nilipo sasa hivi ni namba 6. Na pia wahudumu ni wasikivu na wanasikiliza shida ulionayo na wanakutatua kwa wakati pia. Kwa ujumla mimi najisikia sasa niko vizuri na namshukuru Mungu, nasikilizia tu madaktari watakavyotoa uamuzi. Nafikiri wanaweza wakaniruhusu leo kama sikosei. Yeah, of course nimeona kuna mifumo mipya kama ya hawa watu wanaopata shida ya upumuaji, tofauti na mwanzo mitungi ilikuwa inaingizwa huku ndani, lakini naona sasa hivi wameweka mfumo wa kisasa ambao vitu ni connected tu, hakuna mtungi unaokuwa ndani, lakini kila kitanda kinakuwa na plug ambazo mteja once anavyotaka kutumia gesi kama ana uhitaji huo, inakuwa ni very simple, ni rahisi sana. Tofauti na ile mwanzo ulikuwa unakuta kwamba mitungi ya gesi iko huku ndani na kitanda, lakini kwa sasa naona miundombinu imeboreshwa. Ukweli naona ni hatua kubwa. Neno langu moja kwa serikali bwana, tunawapongeza kwa hii hatua waliofikia. Swala la kutuwekea gesi humu ndani kwa mfumo ule wa kisasa tofauti na ilivyokuwa mwanzo, tunawapongeza. Hii ni kazi kubwa wamefanya, tunashukuru sana. Pia pale kwenye mfumo huu wa gesi kuna alarm kwamba pale unapokuwa umepata emergency una click tu button, una mhudumu anapata sense kule na anakuja anakusikiliza. Tofauti na ile kwamba labda mwanzo ulikuwa lazima uite nesi, nesi, sasa hivi hauiti nesi, unabonyeza tu button. Ni hatua kubwa, ni hatua kubwa. Tumefurahi. Asante Mama Samia.